Bila kumtangaza mapema, waweza maana alikuwa anatafutwa tafutwa na wapinzani wetu pia.
Kuna usajili mwingine tena wa Good Morning.
Mwingine tumeufanya, sasa nikasema huu haraka haraka, Zembwela na timu yake ya Good Morning tuwakaribishe hapa bwana.
Sawa.
Zembwela, karibishe bwana na mtambulishe bwana.
Bwana, kwanza niseme tu natambua ni sauti nayo jamani. Shukuriwe Mungu. Nimeambiwa nije hapa.
Ndio.
Kwanza niseme tu natambua kwa dhati kabisa uwepo wa timu bora kabisa ya Good Morning. Nikianza na mrembo wetu Salma Dakota aka Mama Good Morning, popote ulipo tafadhali naomba uje hapa mbele. Makofi kwake Salma Dakota. Katoka kidogo Naelewa muda huu muda, lakini vile vile niwaambie tunaye mmoja kati ya binadamu angekuwa analiwa huyo angeshachinjwa aliponona. Big Daddy David Lwekiza Lunyagila, tafadhali pita hapa mbele.
Ndio.
Binadamu angekuwa analiwa huyu mnadani siku nyingi shachinjwa.
Big Daddy huyo bwana.
Big Daddy David Lwekiza Lunyagila. Ila tunaye mtu mmoja mwenye mwili wa kitajiri. Unajua sisi matajiri huwa hatui wanene zaidi yangu. Niko mimi, Bill Gates, Diamond Platnumz, Jamali Tawaza. Anaitwa Charles William. Yeye ametangulia huko kwenda kutuandalia mazingira na kusafishia njia kule Kahama. Huyu ni mbobevu wa masuala ya kisiasa. Hiyo ndio timu ya Good Morning. Sasa yule mwali wakati tunamsubiri, mimi nimchinje tu ule ng'ombe.
Unasema? Ndio.
Nichinje kama ambavyo ilivyokuwa awali. Mwiba uingilia pale pale ulipotokea Big Daddy. Yaani hauwezi ukatafutia njia nyingine. Bwana, tunamtambulisha ingizo jipya kabisa. Mengi mazuri yanakuja. Hii timu bado haijashiba. Bado inatakiwa iwekewe mzigo. Nilikuwa namsikia CEO akisema kwamba bado container la Good Morning halijamridhisha, yani halijajaa, anahitaji liongezewe mzigo. Lakini kabla sijamtambulisha ingizo jipya, tafadhali producer Good Morning Mustafa Musa, njoo hapa na maani yako kama mlinzi wa kiongozi. Pendeza sana. Protocol huyu alikuwa China, tumemchukua China. Guangzhou China. Anenepa ndani kwa ndani. Sasa muda si rafiki sana. Wengi nafikiri mtakuwa mnajua kwa jina lake lingine. Wengi nitakulipa wewe. Wengi tunamfahamu kwa jina lake lingine la AKA. Kama ambavyo mimi naamini watu wengi jina langu la kwenye kitambulisho hapa na mshahara hamlijui. Mnalijua Zembwela tu. Ndivyo sivyo? Sasa huyu bwana anaitwa Kelvin Raphael. Mimi ningeomba tusimame tumpigie makofi mengi sana wakati anaingia hapa mbele. Makofi mengi sana. Zungu, karibu sana. Karibu sana Zungu. Kwa heshima kubwa kabisa ya Zungu. Udugu wa zina yetu. Heshima kubwa kabisa ya Zungu. Ili ni ingizo jipya kabisa. Msalimie bosi wako. Angalia Zungu, memo za kutembelea. Asante sana. Kwa dakika moja Zungu, naomba tuketi. Kwa dakika moja Zungu. Karibu hapa. Kwa mara ya kwanza Zungu nimekukaribisha hapa kwenye Good Morning.
Asante sana. Habari za mchana mabibi na mabwana.
Tetea mshahara. Njema.
Bana, mimi naitwa Zungu, nisichukue muda wenu sana, niseme tu machache. Kwanza nafurahi kujiunga na timu ya ushindi. Unajua, kama kijana siku zote unatamani kufanya kazi na watu ambao ni washindi siku zote, na ni kiu ya kila kijana kufanya kazi na mmoja kati ya vijana ambao wana ushawishi kuanzia Tanzania, Afrika hadi duniani, kwa maana ya CEO Diamond Platnumz. Na mimi ilikuwa ni ndoto yangu, kwa hiyo niko na furaha, lakini ni challenge pia kwa sababu naungana na timu ya ushindi, yani wamezoea kushinda, kwa hiyo na mimi inabidi niige tabia za ushindi zaidi. Nashukuru sana.
Zungu, simama hapa Zungu, upate picha kidogo wa kumbukumbu na ndugu zako. Hii tabia ya kuvaa suti ameianzia hapa eh? Alikuwa avai kabla. Sogea hapa. Management tuongee. Mshahara hapa jamani, nitawaelezea lakini mnipate inbox.
Huyo ndio Zungu bwana. Karibu sana Usafini. Na wewe ni msafi sasa.
Mwendo wa suti, mwendo wa suti. Hapa ni suti tu Zungu. Suti ukishazoea ndio unapiga kama mimi kazi.
Ndio hapa
Asante sana. Zungu.
Zungu.
Mimi niwashukuru sana. Hii ni timu yangu, David Yokiza Nyagira, huyu ni Mustafa Musa producer wetu, na kwa niaba tu ya kipindi cha Good Morning nafikiri ratiba itaendelea. Mkuu wangu wa vipindi ataendelea kutupa nafasi hapa kama nafasi itapatikana kutokana na management na mambo ni mengi. Shukrani za kipekee kabisa Saba Dakota, naona bado hajarudi na majukumu mengine. Mimi naitwa Zembwela, ibakie hivyo, mkuu wa kipindi cha Good Morning. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Sasa CEO umeviona vyombo vya moto hivi. Tuna pikipiki pale, tuna Alteza. Sasa hivi vitu sio vyetu, hivi vitu vya wasikilizaji wetu. Sisi tunaenda kutoa kwa wasikilizaji wetu. Unaona bwana? Sasa hii pikipiki inaenda kutolewa na kipindi bora kabisa cha Mgahawa. Sasa Oresti, njoo tueleze hapa. Oresti kutoka Mgahawa, na utaitambulisha na timu yako hapa uweze kutuelezea kuhusiana na kifaa hiki cha Bukia.
Asante sana mkurugenzi pamoja na timu ya management, wageni waalikwa, sponsors wote ambao mko hapa. Mimi ni Orest Kawau kutoka Gahawa. Ni kipindi cha jioni kinaanza saa 11 mpaka saa 1 usiku. Siko peke yangu, niko na timu ya ushindi. Kama mkurugenzi wetu alivyokuwa kwenye A-list ya wasanii wanaofanya vizuri duniani, basi hata watumishi humu ndani ni kwenye A-list. Naomba nimwite number 1 kwa wanawake wanaofanya vizuri vipindi vya jioni, Adela Tija, karibu hapa. Nimwite Baba Levo, Revocatus, jina lake la mshahara hilo. Sijamuona Seki, sijui kama amefika. Seki on David, tafadhali karibu kama upo. Naye producer wetu anaitwa Ton TZ, karibu Ton. Jamani, kipindi cha Mgahawa ambacho ni kipindi cha jioni ni kipindi ambacho huwa hatutaki kuwachosha watu. Content zetu ni laini, tunaamini mmekuwa na mambo mengi sana kazini na siku nzima kwenye shughuli zetu za kila siku. Kwa unapotaka kurudi nyumbani unataka kusikiliza vitu tofauti kidogo na vile ambavyo mmevisikiliza. Hatuachi vitu vya msingi kuhusu nchi, lakini tuna aina yetu na ya kipekee ya kuweza kuviwasilisha.